Nataka ujiconnect na wingu hili. Haijalishi maisha unayopitia, haijalishi hali uliyofikia kwa sasa, haijalishi umekata tamaa kwa kiwango kikubwa, haijalishi ndugu wamekutenga, wamekukimbia, haijalishi marafiki wanaona wewe sio mtu sahihi tena kwao. Nachotaka nikwambie kwamba bado Mungu anaweza. Bado Mungu anaweza kujibu yale ambayo yamekukatisha tamaa. Bado Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali ambayo imetesa maisha yako. Bado Mungu anaweza tengeneza watu kwa ajili ya kukupa msaada. Bado Mungu anaweza tengeneza majira mapya kwenye maisha yako. Haijalishi majira yako yalitekwa kwa namna gani, lakini Mungu anasema mimi ni Mungu wa yote yasiyowezekana. Mimi ni Mungu ya yote yaliyoshindikana. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Haijalishi marafiki wanaongea nini kwa habari ya maisha yako. Haijalishi ndugu wanasema nini kwa hali ya maisha yako. Nachotaka nikwambie tu kwamba Mungu hajashindwa. Nasikia sauti wako watu wamekata tamaa. Wanasema acha nikajaribu kanisa hili, wacha niende kanisa hili. Nataka nikakwambia liko tumaini jipya. Liko tumaini jipya mbele za Mungu. Maisha yako yamekuwa na hali ngumu kiasi kwamba umeshindwa kuelewa. Umetafuta kazi sana, umejaribu biashara mbalimbali na imeshindikana. Umejaribu kutafuta amani kwenye hiyo ndoa, umeikosa. Nachotaka nikwambie kwamba yuko Mungu anaweza kubadilisha hali ya hewa sekunde chache tu. Yuko Mungu ambaye hajawahi kushindwa, simba wa kabila la Yuda, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Mungu ambaye matendo yake yanatisha kama nini. Sharokobo sharika rakodalas kotavalantosi ritobasokobalande beshokondibaria. Wewe ni Mungu ambaye matendo yako hayawezi kukaribika kwa jambo lolote. Ni Mungu ambaye matendo yako yanatisha kama nini. Rashokobo kutengeneza upya na ukawa mtu wa kuheshimika. Haijalishi unadharaulika, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi hauna maana tena mbele ya uso wao. Ninachotaka nikwambie kwamba liko tumaini jipya, liko tumaini jipya, na Mungu unayemwabudu hajawahi kushindwa. Mambo hayo yamewashinda wanadamu tu katika uwezo wao, katika viwango vyao, lakini Mungu anaweza kukunyanyua tena. Mungu anaweza tengeneza maisha yako tena. Haijalishi ni miaka mingapi umekuwa kwenye kifungo, ni miaka mingapi umeteseka, na mpaka sasa watu waliokuwa wanakusaidia wamekutenga, marafiki wameona wewe sio mtu sahihi kwenye maisha yao, kwa sababu hauna kazi, kwa sababu haufanani na wao. Kuna watu wamekudharau, kuna watu wameona hauna thamani tena. Nadhani nikwambie, Mungu anaweza nyanyua kiwango chako sahihi. Mungu anaweza kukuimarisha. Ninaona watu watatu ambao ndugu walitoa mitaji kwa ajili yao, na sasa hivi wamekata tamaa kwa ajili ya kwamba ile mitaji imepotea, adui ameitafuna ile mitaji waliopewa. Wanatamka ya kwamba tumekupa mara ya kwanza, mara ya pili, sasa imetosha. Njia kuu najua Bwana, najua anatengeneza
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana,
Jua Bwana
Sahihi. Ninatiisha anga la kwanza mpaka anga la mwisho. Ninatiisha ardhi, ninatiisha kila kilichokuja kinyonge mahali hapa. Kuanzia sasa ninauita ukuu wako mahali hapa. Naita nguvu zako mahali hapa. Naiste Shanta la baracho dobontesi. Ninakausha kila nguvu za giza kuanzia sasa. Ninakamata mateka kila nguvu. Nakamata mateka kila nguvu. Nakamata mateka kila roho. Nakamata mateka katika jina la Yesu. Nakamata mateka kwa mara ya kwanza. Yes. Paresekepota ratatatabeskutalavi. Yes. Yes. Ndio ratapa rante sikatalabesko tavavito la ribasai. Naachilia nguvu sahihi. Naachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kila roho iliyovamia fahamu, kila roho iliyovamia huo mwili, kila roho iliyovamia fahamu. Yes. Zata ta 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 ta. Rapa pa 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 pa. Ripo saka ta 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 ta. Ribolasko tavariko landibe. Riakori basakota. Rikonebe solo barata zivi. Naachilia moto sahihi. Naachilia moto sio wa kawaida. Naachilia moto kwenye anga hili. Naachilia moto kwenye anga hili. Nalitisha anga, natisha ardhi, naiwasha moto. Resata parese kinda kando robo zakarabalaso tolobalantosia. Yes. Ninakamata katika roho, ninakamata katika mwili. Ninakamata hiyo nguvu katika roho, naikamata katika mwili pia, katika jina la Yesu. Natisha, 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 natisha. Paso to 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 pa rikanesa to labri rivaso to roblanto si. Jesus, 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 Jesus. Power. Funga macho yako kila mmoja sahihi. Nasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida mahali hapa. Nasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Funga macho kabisa. Weka mikono yako juu, ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Mungu, ninaachilia malaika 30 upande wa kushoto, ninaachilia malaika 30 upande wa kulia, na nguvu zako zikaketi katikati. Ratatosa kandebe ribabaso dorobario rekoria barato paso kotabalaska tevenito sandivia. Yes. Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, nakamata mateka hiyo nguvu. Nakamata mateka hiyo nguvu. Nakamata mateka hiyo nguvu. Nakamata mateka hiyo nguvu. Parusia katalabai, repari satendebe, ripora sakende lili basokati. Hai, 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 hai. Nakamata hiyo nguvu kuanzia saa hii. Wewe roho iliyokaa ndani yake, ninaachilia nguvu za Mungu sio kawaida. Naachilia roho ya kizunguzungu ikaachilie ratatatatatatatata ratatatatatatatata rototopase ripasakarabalare randoboso kori barakatisi vio. Achilia ufahamu, achilia huo ufahamu, achilia huo ufahamu, achilia hiyo nguvu, achilia, achilia, achilia. Ninamtoa kwenye hiyo madhabahu, ninamtoa kwenye hicho kifungo. Rataka rekepasakande rilabashekeribalasotho rasa ta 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 paso toto rabra ila sokari pa. Bado, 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 bado. Nasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Nasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Nasikia nguvu isiyo. Jiconnect tu majira haya. Mwambie Mungu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu. Mwambie tu Mungu aguse maisha yako. Yes. Nafungua anga la kwanza mpaka anga la mwisho. Nafungua anga la kwanza mpaka anga la mwisho. Yes. Power. Rato zepa takeke tikando ribabaso kori balade deboskata rombo shanga derebele setedevi. Nasikia kitu cha ajabu sana. Nasikia nguvu ya ajabu hapa isiyokuwa ya kawaida.
Mungu, ninaachilia nguvu zako kwenye anga hili. Ninaachilia nguvu zako kwenye ardhi hii. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakamata kila miale, kila mishale, kila maagent, kila uchawi. Ya papa zeta korate peleke ropo sekerebeleto rata barosokoti. Simama juu kila mmoja, usikae chini. Simama juu. Simama juu, simama juu. Kama una mtoto mdogo keti chini. Simama juu, simama juu. Kama una nguvu, kama unasikia udhaifu sogea mbele. Watu saidia wale watu wanadondoka nyuma, usiache mtu akaanguka chini vibaya. Yes, weka mikono yako juu kila mmoja. Weka mikono yako juu, nyamaza kimya sasa. Yes. Ndio. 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 Naachilia nguvu sasa. Naachilia nguvu sasa. Naachilia nguvu sasa. Yes. Yes, moto kwenye hiyo mikono, moto kwenye ufahamu, moto kwenye kichwa, moto kwenye miguu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakamata mateka kila nguvu kuanzia saa hii. Parazekota ratatata brekedeleveskotavia Roma sandalebo koribasaya. Ninakausha kila nguvu za giza, ninakamata mateka hizo roho zilizokuja kwa ajili ya kuvamia maisha yako, roho zilizofunga maisha yako. Kuanzia saa hii, yeyote aliyetuma hiyo roho, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, kila nguvu iliyotumwa kwa ajili ya kutesa maisha yako. Haya, moja, ndio, yes, power. Mbili, yes, ndio, yes. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yes, power. Kwa mara ya kwanza naachilia moto kwenye huo ufahamu, kwenye hicho kichwa, kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye unyayo wa miguu. Naachilia moto, naachilia moto mara ya kwanza, naachilia moto mara ya pili, naachilia moto mara ya tatu. Ropo setete rande zakarabalase riba shakariba la riba santo. Ninakamata mateka kila mawasiliano ya giza kuanzia saa hii, ninakata kila mawasiliano, nakata kila mawasiliano, nakata kila mawasiliano kwenye ulimwengu wa giza, nakata kila mawasiliano, kila connection zote, kila connection zote, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Ndio, yes, power. Ratosaka ria malako dalabraso totofika. Yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakamata mateka, ninakamata hiyo nguvu iliyokaa kwenye ufahamu, hiyo nguvu iliyokaa kwenye macho, hiyo nguvu iliyokaa kwenye tumbo. Kuanzia saa hii ninaikamata kwa jina la Yesu. Rapa sapa pa pa pa. Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu isiyo ya kawaida, naachilia tetemeko ambalo litatikisa kila misingi ya adui, kila nguvu, kila madhabahu ambayo imetumwa. Yes. Ndio, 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 yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia nguvu za Mungu sio kawaida mahali hapa. Naachilia uwepo wa Mungu sio kwa kawaida. Ninaachilia nguvu za Mungu mahali hapa. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yes, kwenye ile tumbo, kwenye ile tumbo, naongeza moto, naongeza moto, kwenye ile tumbo, naongeza moto, naongeza moto. Yes! Retata zakarabale rebesokondele. Naachilia moto kwenye hilo tumbo kuanzia saa hii. Kila vyakula ulizokulisha usiku wa manane, kila nguvu iliyoingia kwa njia ya chakula, kila chakula kibovu walichokulisha, yes, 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 yes. Naachilia moto kwenye hilo tumbo, na vuruga hilo tumbo sahihi. Kila nguvu iliyokaa kwenye hilo tumbo, ta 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 rapa pa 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 ropo shaka ta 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 ripo shaka rabarade de leboskata riaposo rekekatikata repomoskata brantosi. Naachilia moto kwenye hilo tumbo mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto, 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 moto. Sototo Tetelevi, kila chochote ambacho ameweka kwa hilo tumbo usiku wa manane, hiyo mateso ameachilia kwa hiyo binti sasa imetosha. Inasimama mahali hapa kuharibu kila misingi, kila vyakula ambalo umelisha usiku wa manane, nyoka aliyekaa kwenye tumbo, vyakula vilivyokaa kwenye hilo tumbo, kuanzia sasa ninaharibu, kuanzia sasa ninavuruga. Ta, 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 ta. Wewe saidia yule binti pale nyuma. Roto, to, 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 to. Rota, ta, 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 ta. Roto, prosa, kata, debe, rebaba, sa, ta, ta, prakori, rando, sokori, ramayanto, laba, sekete, ria, pasako, rapa, sokori, bala, rebes, katalavia. Nasikia sauti sio kwa kawaida kwamba wamefunga tumbo lake, wamefunga tumbo. Naona watu watatu mahali hapa wamefungwa tumbo. Tumbo, wamefungwa tumbo. Siku ya manane wamelishwa vyakula ambavyo hawakujua vimetokea wapi. Inatisha kuanzia sasa. Inatisha kuanzia sasa. Inaachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Inatisha kuanzia sasa. Kila kilichokaa kwenye hicho tumbo, kama ni nyoka, kuanzia sasa huyo nyoka ninamkausha. Kauka. Namkausha. Yes. Yes. Nakausha hiyo nguvu. Huyo nyoka anayekula damu kwenye hilo tumbo, huyo nyoka aliyepandwa kwenye hilo tumbo, anayetafuna damu yako, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rota sakate rababas katalave elebe satandebo rapase, inakausha kwenye hilo tumbo kila chochote, kila wadudu waliowekwa, kila nyoka aliyewekwa, kila chochote, kila kiumbe kilichowekwa kwenye hiyo tumbo kinachotafuna kizazi, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu inakausha kwa mara ya kwanza. Nakausha, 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 nakausha. Achia tumbo lake, achia kizazi, achia ufahamu, achia kiuno. Yes. Ambaye umeketi juu ya anga, juu ya ardhi, unapendeza, unashangaza namna ambavyo matendo yako yanatisha kama nini.
Rekotova ante kota diavaya. Rekotoliva rakasha kotavaya. Semanto kata diahate. Zalelia kova sekete baya na namashaya katabata.
Unashangaza kwa namna ambavyo uwepo wako umetawala na kutamalaki.
Rabanto vaya ninkotova.
Mungu, wewe ni Mungu mkuu ambaye umeketi juu ya vyote.
Tete kataya manto takataya baya.
Ndio Mungu tunayekuabudu mahali hapa.
Rapoko sakata dia ante kota dia.
Acha uwepo, acha nguvu, acha mamlaka katawale katika anga, katika ardhi.
Rekotoliva rakota dia ante tete kataya baba.
Tunaliita jina lako, tunalitukuza jina lako. Na wewe pekee ndio unastahili sifa, wewe pekee ndio unastahili kuabudiwa, wewe pekee ndio unastahili yote yanayoendelea mahali hapa Bwana. Sifa na utukufu Mungu zinarudi kwako. Baba yangu na Mungu wangu, ukatembee kwa namna isivyo kawaida. Acha uwepo wako ukatamalaki na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, kwa nguvu zako na kwa uweza wako ninakamata mateka kila hali ya mahangaiko, kila hali ya vurugu, kila nguvu ambaye imehudhuria mahali hapa kwa ajili ya kuteka uwepo wako. Ninatangaza uwepo wako kaachiliwe, nguvu zako zikatamalaki, na uweko usio wako wa kawaida Mungu, mamlaka isiyo ya kawaida ikatawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inasimama anga likasikie, ardhi ikasikie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninanyamazisha nguvu zote kuanzia sasa, ninazikamata mateka kila nguvu, ninaachilia uwepo wa Mungu ukatawale kwenye anga hili na mamlaka yako ikatamalaki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu na nguvu zako zikatawale. E Bwana, tunahitaji kusikia kutoka kwako Mungu. Tumechoka na yote, sasa ni majira yako. Nguvu zote zilizo kwenye miili ya watoto wako, iwe imerushwa ili alikutana naye barabarani, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazikausha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Yes. Ndio, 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 ndio.
Ndio. Power. Nguvu zote zilizo ndani yako kuanzia sasa hazitakuwa na nguvu tena. Nazinyonya, nazikausha, na nyonya na kausha kwa jina la Yesu. Yes. Kila roho ya mahangaiko, kila roho ya giza iliyotumwa, haya haya, kokote ilikokaa kwenye huo mwili, inashusha chini, inashusha chini, nashusha chini, nashusha chini, nashusha chini, nashusha chini, nashusha chini, nashusha kila ufalme sasa, nashusha kila nguvu sasa, nashusha na kausha katika jina la Yesu Kristo. Power. Haya, kauka, kauka ndani yake, toweka, achia, achia huo mwili, achia mikono, achia miguu, achia ufahamu, achia macho, achia kila kitu. Haya, moja, ndio, mbili, yes, tatu. Rokondezi falate. Hizo pete, hizo bangili zote hazitakuwa na nguvu tena. Ninazivua ndani yako, ninaziondoa, ninavua ndani yako, ninaondoa, ninavua, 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 ninavua. Haya, yes, haya, yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, power. Achia mkono, achia miguu, achia mkono, achia miguu, achia mikono, achia mikono. Yes, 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 yes. Ratakadoshatadabas. Unashangaza, upendeza. Ujichapie tu makofi vizuri kabisa. Amen, amen. Nilitambua uwepo wa watu wa media, wale wanarusha kwenye media zote. Mungu wa mbinguni awabariki. Wachapie tu makofi vizuri. Amen, amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na nataka nikuletee matangazo machache majira haya. Ibada zetu ni kama ambavyo unaona kwenye tangazo hapo, siku ya Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 11 tutakuwa na ibada hapa ya maombi, kuabudu na kusifu. Lakini sasa hivi tunatumia karibu ibada zote kufundishana na kuomba Mungu kwa habari ya ufungulivu. Lakini na 96.3 Inland Radio. Pia tumeanza kwenda kwenye vipindi vya television Star TV saa 2:30 mpaka saa 3:30 usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Lakini pia wale wageni ni mara yao ya kwanza, nyosha tu mkono wako juu. Nyosha tu hivi. Hallelujah. Kanisa, chapia makofi ya wageni yale, acha kuchapa hivyo. Chapa makofi matatu ya heshima. Haya ndio tayari tulifundishana. Chapa pa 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 pa. Moja, ngoja, ngoja, ngoja. Anza 1 2 3. Amen. Mgeni karibu sana hapa, wote ni wenyeji, jisikie huko nyumbani. Haleluya. Haleluya. Sasa nyie watu nashindwa kuelewa. Jana tumeongeza viti lakini bado mmejaa. Tufanyeje? Tuongeze kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu wa mbinguni awatie nguvu, lakini pia nikwambie tu jinsi umekuja hautatoka kama vile ambavyo umeingia mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie tu iko nguvu ya ajabu mahali hapa. Mungu anatumia Hapa uwezo usiokuwa wa kawaida kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya urejesho, kwa ajili ya tumaini jipya. Haleluya. Nataka nikuletee somo la siku hii ya leo ambapo kwa muda wetu tuna majira machache kabisa. Hapa nina dakika 45 za kufundisha, lakini nitafundisha kwa dakika 30. Alafu dakika zilizobaki tutatumia kwa ajili ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka nikuletee somo ambalo Mungu ameweka ndani yangu na alinisemesha wakati usiku tukiwa kwenye mkesha hapa. Majira yalipofika saa 9 nilisikia sauti Mungu akinisomesha kwa habari ya somo hili. Kwa hiyo ikanibidi niache somo ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa habari ya Jumapili ya leo, niseme lile ambalo Mungu anataka niseme na wewe. Haleluya. Somo hili linaitwa nguvu dhidi ya mafanikio, ama nguvu inayozuia mafanikio. Nguvu dhidi ya mafanikio au nguvu inayozuia mafanikio. Nguvu dhidi ya mwanadamu ni nguvu inayokinzana na nguvu iliyoko ndani yake. Mafanikio na matamanio ni vitu ambavyo Mungu amekuwa navyo katika moyo wake kwa muda mrefu. Na Mungu alipomuumba mwanadamu alitamka baraka juu yake. Na matamanio ya Mungu siku zote ni kwamba mwanadamu aishi katika mapenzi na maisha yenye tija na maisha yenye thamani katika dunia hii. Na huo umekuwa ni msingi wa kimungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini viko vitu, ziko nguvu zimeingilia kati matumaini na kusudi la Mungu, ambapo imeenda kuleta madhara moja kwa moja katika mfumo na msingi na matamanio ya kimungu katika maisha ya mwanadamu. Na matamanio hayo ambayo yalikuwa ni matamanio ya Mungu kumtengeneza mwanadamu, Shetani ameingia kupiga lile kusudi ambalo Mungu ndile ambalo alilikusudia kwenye maisha yako. Ndio maana sasa hivi utafanya kazi kwa bidii ambayo hiyo kazi inatakiwa kuleta mavuno na mafanikio makubwa, lakini hiyo kazi haileti yale matunda ambayo yalistahili. Kwa nini? Kwa sababu kuko mwingiliano, ziko nguvu ambazo zinavamia na kukinzana na lile kusudi la Mungu ambalo aliliweka ndani yako. Nataka tusome waraka wa 3 wa Yohana, ni peji moja tu, utanisomea mara moja. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kwa kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haya ni maneno ambaye Mungu anazungumza na mtu mmoja mmoja, hazungumzi na jopo la watu. Mungu anazungumza kwa roho ya upendo na matamanio kabisa ya moyo wake, akisema, mpenzi, naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Yaani tafasiri yake ni kwamba ufanikiwe katika kazi, ufanikiwe katika biashara, ufanikiwe katika ndoa, ufanikiwe katika masomo, ufanikiwe kwa kila kitu ambacho unakifanya chini ya jua. Na lengo la Yesu kuja ni ili apandishe maisha yako na si mapenzi ya Mungu baki kama jinsi ilivyo. Yaani jinsi maisha yako yalivyo si mapenzi ya Mungu. Ndio maana kuna watu tunaweza omba na wao maisha yao yakabadilishwa, kwa sababu si makusudi ya Mungu upitie maumivu unayopitia. Si makusudi ya Mungu upitie mateso unayopitia. Si makusudi ya Mungu upitie hali ya umaskini unayopitia. Si makusudi ya Mungu upitie fedhea na aibu unayopitia. Mungu hayupo kwenye hiyo aibu. Mungu hayupo kwenye hizo dharau ambazo unadharaulika. Mungu hayupo. Mungu hayupo katika hali ngumu zote unazopitia, kwa sababu sio mpango na sio kusudi. Nataka nizungumzie kwa habari ya mpango yakinifu, ili wakati unaomba ujue unaomba kuhusiana na nini, au unaomba kukinzana nguvu kinzani ikiitwaje. Yaani nguvu kinzani ni nguvu inayokataza uende mbele wakati ulitakiwa kwenda mbele. Nguvu kinzani ni nguvu inayokataza upite katika level fulani, lakini hiyo level ilitakiwa kufika.
Na hili ni somo ambalo limepata kibali sana mbele za Mungu, ili ya kwamba kuna mtu anaishi kwenye hali fulani, anasema Mungu ameruhusu, anasema ni mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie, Mungu amekwambia kwamba, na ameniambia nikwambie, hayo sio mapenzi ya Mungu, na Mungu hayupo katikati ya hicho unachopitia. Huo ni mpango wa adui, na adui ndiye ameingiza huo mfumo ili ya kwamba maisha yako yaharibikiwe. Sio mpango wa Mungu ndoa yako iwe na migogoro kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Sio mpango wa Mungu uachike kwenye ndoa. Sio mpango wa Mungu biashara yako ife. Sio mpango wa Mungu uache shule. Sio mpango wa Mungu upate magonjwa. Sio mpango wa Mungu usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpango wa Mungu kila biashara unaanzisha upate hasara. Mungu hayupo kwenye huo mpango. Huo mpango ni mpango wa adui ambao ameupanga kwenye maisha yako ili ya kwamba aweze kuharibu maisha yako. Ukitizama katika kitabu kile cha Mathayo 4 mstari wa 19, Biblia inasema akawaambia, nifuateni mimi, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakati ule kina Yohana walikuwa wanavua samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwatoa katika kuvua samaki. Mungu mpango wake ni wa maongezeko kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu mpango wake ni kukupeleka katika maisha ya level ya juu. Alipowatoa kina Yohana wakati wakiwa kwenye uvuvi pamoja na kina Petro, Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia, ninawatoa kwenye uvuvi wa samaki, halafu ninawapeleka kwenye uvuvi wa watu. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake amewapandisha level kutoka level ya samaki mpaka kuvua watu. Kuna mtu hajanielewa hapa. Petro akamuuliza, tukikufuata wewe tutapata nini? Nataka niseme kitu kimoja, hauwezi kufanana maisha yako na watu wengine wakati una Yesu ndani yako. Kuna mtu hajanielewa? Hatuwezi tukafanana mtaani mimi na wewe wakati wewe hauna Yesu, mimi nina Yesu ndani yangu, halafu tufanane mfumo wa maisha, tufanane mfumo wa namna tunavyoendesha misingi ya kazi, mifumo ya biashara. Hatuwezi kufanana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina Yesu ndani yangu, na kanuni za Yesu ni maongezeko, kanuni za Yesu ni mamlaka, kanuni za Yesu ni ukuu. Biashara yoyote nitakayoanzisha, hata kama wewe umeanzisha biashara kama hiyo pembeni yangu, lakini biashara yangu haiwezi kufanana, kwa sababu huo si mpango wa Mungu. Yesu awe ndani yangu alafu niwe mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Petro akamuuliza ya kwamba tukiacha tunachokifanya, tukiacha uvuvi, tukakufuata wewe Yesu, tutapata nini? Ninataka kukwambia ya kwamba vile chochote unafanya, waimbaji venye unaimba kanisani, venye unapiga kanisani, haufanyi bure. Haufanyi bure. Kwani umeacha vitu vingapi vya kufanya? Umeacha shughuli ngapi? Wakati wewe umefika hapa umeacha mambo mangapi? Alafu ufanane na wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Tukiacha biashara tunayofanya, tukaokoka, Yesu akawa ndani yetu, tutapata nini? Unanielewa? Yaani unakuja kanisani utapata nini? Hilo ni swali la msingi kujiuliza. Yesu akawaambia, nifuateni mimi, nitawafanya mkawe wavuvi wa watu. Kumfuata Kristo au kuokoka ni kwa sababu anahitaji mabadiliko kwenye maisha yako. Ni kwa sababu yako mabadiliko yanahitaji kuingia kwenye maisha yako. Wako watu wameshatembea kwa waganga zaidi ya moja, wameshapeleka mamilioni na mamilioni, lakini maisha yao hayajabadilika.
Kina Petro akawa wanajua huo ushuhuda, wakasema hapana, kabla tujaanza safari Yesu lazima tulijue hili kwamba tukiacha uvuvi huu toka kufuata wewe tutapata nini? Rabashakoria. Haleluya. Tukiacha tunachokifanya tutapata nini? Mafanikio ni kanuni za kimungu, lakini mafanikio yote hayaanzii mwilini. Nimefundisha sana swala la kimwili na kiroho kwa muda mrefu, ili ya kwamba uwe na uwezo wa kuweza kudadavua mambo katika roho. Hauwezi kupata mambo ya rohoni kimwili kama haujayaamrisha kimwili. Hauwezi kumiliki jambo lolote katika mwili kabla hujayamiliki katika roho kwanza. Biashara uliyoianzisha ni lazima uimiliki katika roho, halafu ndo utakuja kuimiliki katika mwili. Chochote unachokiona, mavazi uliyovaa lazima uyavae kwanza rohoni, halafu ndio uje uyavae mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ni uwezo wa kupata matokeo. Mafanikio ni nini? Hebu muulize jirani yako, mafanikio ni nini? Yaani unaposema mafanikio ni kitu cha namna gani? Mafanikio. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni uwezo wa kupata matokeo kwenye kile unachokifanya. Chochote unachokifanya lazima kilete matokeo. Yale matokeo ndio yanaitwa mafanikio. Ndio maana kuna mtu anasema nilienda kumwona Ezekiel, sikufanikiwa kumuona. Kwa nini? Kwa sababu alipoenda hakumkuta. Mafanikio ni uwezo. Mafanikio ni uwezo. Mafanikio ni matokeo ya kile unachokifanya kionyeshe matunda. Ndio maana kuna watu nawaambia baada ya kukuombea ulisikiaje? Hakuna, siwezi kufanya maombi yasiyokuwa na matokeo. Si hayo maombi hata ulikuwa unaweza nyumbani. Maombi yoyote nitakayokufanyia lazima yawe na matokeo, tena ya haraka kuliko wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikisha kufanyia maombi hapa lazima matokeo. Kwa sababu nimeinvest muda mwingi kwa Mungu. Ninakesha kanisani nikiomba. Wakati wengine wanalala, mimi niko kanisani usiku wa manane. Ninaomba. Mimi sihitaji matokeo ya mwezi, sihitaji matokeo ya wiki, ya papo hapo. Na ikichelewa nitamuuliza Mungu maswali magumu. Mungu, mbona niliomba? Na mbona nilitoa sadaka? Na mbona nilifanya hivi? Mbona sikukutenda dhambi? Mbona nilitenda kwa nafasi yangu? Mbona nilikutumikia kwa uaminifu? Mbona nilifanya hivi? Hayo ni maswali nitakayemuuliza Mungu. Mafanikio ni uwezo wa kupata matokeo kwenye kile chochote unachokifanya. Kama unafanya kazi, lazima matokeo ya ile kazi yaonekane. Ndio tunaita mafanikio. Kwenye ile kazi, ukishafanya kazi ukapokea ujira, nini matokeo yake? Matokeo yake ndio ina jina inaitwa mafanikio. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako, hauwezi tu kufanya kupoteza muda. Hauwezi kufanya kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukaangalie kitabu kile cha Wakorinto wa pili mstari wa sura ile ya 10 mstari wa kuanzia 3 mpaka 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Narudia, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3. Biblia inasema, maana ingawa tunaenda katika mwili. Sikiliza hiyo point kwa makini, kwa sababu tutakaa hapo tutakuelezea vitu vingi. Wakorinto wa pili mstari sura ile ya 10 mstari wa 3.
Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani mwili na matokeo na maisha ni vitu viwili tofauti. Utajiri na mafanikio uko ndani ya mtu. Kwa sababu tunaenda katika mwili, lakini hatupigani vita vya mafanikio katika mwili. Haleluya. Haleluya. Somo hili lina vita kidogo, wakati nakufundisha hapa ni ukinzani katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ukiyaelewa haya mambo maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyo. Hata kama una mtaji wa shilingi 10,000, hiyo 10,000 baada ya hili somo tazaa matunda makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaenda, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Haya, mtu mmoja anisomee sasa mstari wa mwisho ule wa 4. Some 4 pale.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Mpe mic asome vizuri. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini tunaenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vya kiuchumi katika mwili. Vita vya kiuchumi vina sehemu yake. Somo linaitwa nguvu inayozuia mafanikio ndani ya mtu, au nguvu dhidi ya mafanikio ya mwanadamu. Yaani nguvu iko nyuma inazuia. Kwa nini usiendelee? Kwa nini usifanye biashara? Soma mstari, anzia mstari wa 3. Korinto wa pili 10:3.
3 inasema, maana ingawa tumeenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana
4 inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Sasa kwenye huo mstari nataka tupate mambo matatu ya nguvu kwenye huo mstari. Huo tu mstari peke yake. Jambo la kwanza tunaliona kwenye huo mstari ni kwamba tuko kwenye vita, lakini hatujui kama tuko vitani. Yaani tuko vitani lakini hatuna taarifa kama tupo vitani. Na ndio maana hatuwezi kupigana ile vita. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 3 inasema tunaendana katika mwili, lakini hatupigani vita kwenye mwili. Kwa sababu vita vyetu ni katika roho. Wengi tunatembea katika mwili tukizani vita ni katika mwili. Pointi ya kwanza, tunapigana vita. Unaelewa? Tuko kwenye vita lakini hatujui kama tuko vitani. Uchumi ni vita. Mafanikio ni vita. Ukiokoka tu ni vita. Maisha yameandamwa na vita. Chochote unachokipiga kwenye maisha ni vita. Kununua gari ni vita. Kununua chochote kwenye maisha ni vita. Kuvaa vizuri ni vita. Lakini wengine wanaendelea katika mwili, wanadhani kupigana kwao ni katika mwili. Ndio maana kuna watu wanadondoka mara moja kwa sababu wako mwilini zaidi, lakini vita vyao viko rohoni zaidi. Na mahali unapopigania sio mahali pake, ndio maana unapigwa kwenye vita. Ukishapigana vita ya rohoni mwilini, vitu vyote unaona unapigwa vita, huyu anakusema, huyu anafanya, ni vita vya rohoni. Lazima uvidhibiti rohoni, lazima uzipanchi rohoni, sio mwilini.
Kuna mtu akijibishwa anaenda kwa yule mama amefunga kamba, uliko unanijibisha nini? Hiyo ni vita ya rohoni umeipeleka mwilini na utadondoka asubuhi mchana. Kwa nini? Kwa sababu si mahali pake. Anapokujibu unaenda kwenye magoti rohoni. Mungu amenitukana mimi ni mbwa, lakini najua kwenye ufalme wako mimi sio mbwa, mimi nina thamani, mimi nina nguvu. Hapo utaishinda vita. Na wanawake wengi kwenye dunia wanadondoka katika eneo hilo tu. Anapata maneno hapa, anapata neno la huyu, anapata la huyu, anaunganisha. Akishaunganisha jibu ni moja, kumfuata. Hivi wewe ukinionaga unanichukuliaje? Unaniona mwepesi? Kumbe ile ngoma ni ya rohoni, imechokozwa tu juu juu ili upande upigwe tu kitu kofi dogo, unadondoka mbali kwa sababu ushakuwa mwepesi. Maskini hapa yupo. Mshaona, alafu wale wana hela wana maneno mafupi, yani anaweza kujibu tu kitu kidogo, ndio bali arudi rudi kama unamrudia, kwa sababu anajua vita ya uchumi si ya mchezo na si ya mdomoni, ni vita ya kiroho. Vita ya uchumi, vita ya mafanikio, vita ya maendeleo sio kitu cha hovyo hovyo, ni vita kubwa ambapo, yani ningekwambia ndugu yangu, katika vita iliyopo katika ulimwengu wa roho wa kiuchumi ama wa mafanikio, hata kumiliki simu unahitaji vita vikubwa sana. Kuna mtu kumiliki simu imegharimu jasho la kimataifa. Kumiliki smartphone imeleta maneno mpaka imefikia mahali sasa ameuza shamba za familia, kwa sababu kumiliki imekuwa ngumu. Kwa sababu vita ya kiuchumi usicheze nayo, inakukataza hata kununua ndizi, hata viatu vinaisha, lakini maisha yako yako vile vile, kwa sababu unapiganisha vita mahali ambapo sio penyewe. Watu wengi waliokufa walipigwa wakati wakiwa vitani, lakini hawakuwa na ufahamu kama wako vitani. Na ndio maana ukivunja sheria za nchi ya Tanzania, kuvunja sheria, kuto kujua sheria haikupi haki ya wewe kuvunja sheria. Kwa mtu ananielewa? Sio naambia jamani, mimi niko sijui sheria. Hapana, utafungwa. Kuto kujua is not an excuse. Kuto kujua haileti ile nguvu ya kwamba ni kuone ulikuwa hujui. It doesn't matter. Mwambie mwenzako it doesn't matter. No matter you know, no matter you don't know. But what you know, hujamwambia. Haleluya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, vita ulivyo navyo ni vya kiroho. Usichukue muda sana kukaa kwenye vikao vya kifamilia eti kusawazisha ishu ya kiroho wakati ni mambo ya kiroho. Kuna mtu akishajua tatizo limekuwa kubwa kwenye mafanikio, uchumi umeyumba, anaona kwamba akae vikao. Hebu tukaeni vikao, tusuluhishe, tukaeni kikao, kama ni hiyo hela tutajua namna. Sio vitu vya kukaa vikao, ni vitu vya kwenda rohoni na kuviitisha rohoni. Kama ni mtaji walikukopesha ukapotea. Kuna mtu anaenda kukopa kwenye mataasisi, mkopo ule ukaingia kwenye biashara kupata hasara. Anaanza, oh, mwambie meneja tukae vikao kwa sababu nashindwa kueleza hela zinaenda wapi. Hicho kikao kitasaidia nini? Hicho kikao ni cha kikao cha kiroho, lakini unang'ang'aniza kukaa kimwili. Mwambie Mungu, nimepewa fedha, hii fedha imeenda wapi? Mungu, nilikabidhiwa huu uchumi, uchumi wangu umeenda wapi? Nini kimekula hizi fedha? Nini kimeua hii biashara? Wakati nilianza kwa uaminifu. Unaingia rohoni, unaitiisha na unauliza kule maswali yako yote. Ukitoka kule umekaa kimya, umenyamaza. Vikao, watu wanapeleka vitu vya kiroho. Hapana, tukae kikao, tukae kikao. Kikao cha nini?
Wakati hauna, kikao kitasaidia nini? Wakati ulimwengu wa mwili umesha kuzidi na umesha kudondosha mtaji. Haleluya. Haleluya. Vita ulivyo navyo ni vya kiroho. Uchumi wako umeuawa kiroho. Ndoa imepigwa kiroho na ikasambaratishwa kabisa. Kazi imepigwa kiroho na ikasambaratishwa kabisa. Wewe unang'ang'ania, muite babu, muite mjomba, tuje, siwezi kutoka kwenye ndoa yangu kwa sababu mimi sijakuridhika. Wakati maanguko yako ni katika ulimwengu wa roho. Sharabako ramasandi. Kuna wakati punguza sana mavikao vikao. Punguza sana itaita watu kwa kuwashirikisha matatizo yako. Watu hawezi saidia kwa level uliofikia. Watu wataenda kukutangaza. Unashangaa umezungumza leo kwenye kikao, kesho unasikika hapa, kesho unasikika pale. Kwa nini? Kwa sababu umepeleka mada ya kiroho sehemu ya kimwili. Kuna mtu unaweza fanya naye kazi, lakini unakuwa na mpaka wa kushare naye masuala ya familia. Hauwezi share naye baadhi ya vitu. Ukishare naye tu umeongeza tatizo kwenye ndoa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kudili na matatizo kwenye maisha, hiyo ni ability ya mtu binafsi ndani ambaye anaitengenezea taasisi ya kuitatua ile tatizo ndani yake. Kuna mtu hata kama unafanya naye kazi lakini una mipaka ya kumshirikisha kwa habari ya changamoto za ndoa, hawezi. Ukishamshirikisha tu umeongeza tatizo, umechochea moto, umechochea kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati fulani kuna mama mmoja alikuwa Mkenya, kati anafanya kazi UN. Ghafla akapata shida ya miguu, akawa hawezi kutembea. Akasimamishwa kazi kwa sababu utendaji wake ulikuwa dhaifu. Akatembea kwa wachungaji wakubwa. Baadaye kipindi kile tulikuwa tumetengeneza huduma tu ya turubai na vitu vingine. Akaelekezwa na mmoja mtumishi kanisani, nenda pale kanisani kuna mtumishi atakuombea miguu itakaa vizuri. Akaja yule mama tukaomba naye. Wakati namuombea, mtu aliyemleta yeye kazini ndiye aliyemtengenezea tatizo la miguu ili apate kile cheo. Wakati nazungumza naye namwambia, huyu mtu anaitwa nani? Sasa huyu nilimuunganisha kwenye kazi na yuko chini yangu. Nikasema aha, huyu ndiye amekutengenezea hili tatizo. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu, utakaa vizuri na utarudishwa kazini. Nikaomba na yule mama, miguu ikakaa vizuri, karudishwa kazini. Akatoa fungu la 10, akatoa na sadaka karibu dola 2000 na tukanunua vyombo vya kanisa na akaleta na kinanda cha kanisa karibu kinanda alileta PCR 950 kubwa kabisa. Speaker zile za Fidek akaleta bass nini, akabarikiwa kabisa. Alikuwa anatoa mafungu yake ya 10 kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati amekaa vizuri, sasa amesharudishwa kazini, cheo kiko pale pale. Akaanza hivi, unadhani ukiniharibu miguu ndo utapata hichi cheo? Sasa nimerudi upya na moto. Anamwambia Mkenya mwenzake ambaye alimuunganisha kwenye kazi. Yule akajua, aha, kumbe ameshanigundua. Akaomba likizo, akaenda kwaongeza moto wa hali ya juu. Yule mama, shida ya Ukristo akishafunguliwaga, hata hapa nawaambiaga, sasa mnarudi kwenye kazi, mnaanza kujimwamba 5 na vimba hivi. Wewe babangu ana nguvu sana. Anajitamba kwa sababu Mungu amemfanyia nini? Lakini yeye hana coverage ndani ya ile mishale sirudi tena ndani yake. Yeye hana muda wa kuinvest zile nguvu za kujikomboa. Ana uwezo katika mwili, katika kinywa. Kinywa ndio kinaongea. Kwa kuna mtu akimsifia mchungaji wake pembeni yake anasema, huyu mchungaji lazima nikamwone. Nguvu zake ni chache.
Yule yule adui anaweza rudi na akampiga tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kujua vita yako ni ya kiroho inakupa uwezo wa kujitengeneza kiroho zaidi. Inakutoa kimwili. Unakuwa una muda mrefu wa kupoteza kimazungumzo. Unaongea nini wakati vita yako haiko hapo na kuzungumza? Kuna tunasema kwamba unadhani upole ni sifa. Upole ni udhaifu. Upole sio sifa. Kuna wakati wa kuwa upole wako unatulia, lakini kuna majira hakuna upole kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna upole kwenye ulimwengu wa roho. Wewe kama ni mpole kwenye ulimwengu wa roho ni mdhaifu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wapole kwenye ulimwengu wa roho wanapigwaga hata mchana kweupe hivi. Hawana nguvu kwa sababu eti yeye anajulikana kwamba ni mtu mtaratibu, hana maneno, hajihusishanishi na vurugu, yani ni mtu fulani ambaye. Bwana Yesu asifiwe. Upole hawezi kusaidia wakati wa uharibifu. Unaona kabisa mtoto anaibiwa, eti hapana, mimi ni mtaratibu, mimi ni mpole. Hapana. Una kesi kabisa mahakamani ambao unaona hii kesi ni nzito. Unafika kwenye magoti, Mungu, kesi hii ni nzito kwangu, na unafahamu uwezo wangu, na Mungu kwenye hii kesi ninajua ya kwamba Mungu unajua mimi ndio na haki, lakini Mungu ninaomba haki yangu ikasimame, isipotee. Mungu usiruhusu kwenye hii kesi nikashindwa. Kama we ni Mungu nikakuone kwenye hili. Kesho yako unaenda mahakamani unashangaa. Unaenda wanasema yeye amekuja, kumbe umeshapigana na hiyo kesi, umeshapambana naye. Ukifika pale jaji anasema huyu ndiye ana haki na hii kesi. Kumbe uamuzi wa ile kesi umeshaifanya rohoni. Mama mwingine ananiambia, baba, walimu wananiambia mtoto wangu hana akili darasani, kwa hiyo natakiwa nimrudishe nyuma. Kaambia okay, sawa. Wewe ndo mama. Hebu niambie, unamwonaje mtoto wako ana akili au hana? Sema, mtoto wangu ana akili sana baba. Kaambia, safi. Unajua kabisa, si umemzaa wewe? Na unajua uwezo wake, ability ya mtoto unaojua, capacity ya mtoto unaifahamu. Sasa walimu wanaona mtoto hana uwezo. Yaweza kuwa walimu wako sahihi, mtoto akifika mbele ya walimu ananyonywa ufahamu, haelewi chochote, hata kuhesabu 1 mpaka 10 ya juu. Lakini akishatoka akafika nyumbani, mtoto anaelewa kila kitu. Ile mitihani amepewa shuleni, akifanyia shuleni anapata 0 chini ya 0. Lakini akifanyia nyumbani anafanya mwenyewe na anapata 100 chini ya 100. Mzazi anaona kama walimu hawako sawa. Walimu wako sawa. Hiyo vita ni ya kiroho, sio vita ya kimwili. Kwenye vita ya kimwili utamrudisha mtoto nyuma. Lakini vita ya kiroho unampeleka yule mtoto katika level yake ambayo anaonekana nyumbani. Unalinganisha na level ambayo inaonekana shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana kuna watu wana uwezo sana wanapokuwa nyumbani. Wakienda kazini wanaonekana ni watu hata ufahamu wao hauwazi vizuri. Watu wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mstari ya 7, neno la Mungu nasema, bora hekima,
Bora hekima,
basi jipatie hekima,
basi jipatie hekima.
naam,
Naam,
kwa mapato yako yote
kwa mapato yako yote Oh, lo, lo, lo.
jipatie ufahamu.
Rudia. Rudia.
Bora hekima,
Bora hekima zaidi kwenye maisha yako,
basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote,
jipatie hiyo hekima. Naam, kwa mapato, kwa fedha, kwa biashara. Yaani hekima inahitajika, lakini kuna maeneo unahitaji kitu kingine. Soma vizuri hapo.
kwa mapato yako yote,
Kwa mapato yote, yani fedha za biashara, Fedha zote za mshahara zote unazotakiwa, mzunguko wote wa kiuchumi unachokihitaji,
jipatie ufahamu.
Kwa nini? Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja hapo, naenda kumalizia. Haleluya. Ufahamu ni nini? Rudia mstari tena.
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Bora hekima, Basi hiyo hekima jipatie.
Naam.
Naam.
Kwa mapato yako,
Kwa mapato na fedha zote
jipatie ufahamu.
Jipatie ufahamu mwanangu. Suleiman alipewa gorofa kubwa. Katika ile gorofa, katika vyumba vikubwa vya hiyo gorofa alijaziwa mali. Chumba kimoja kilijazwa mali, chumba kimoja kikawekwa hekima, chumba kingine kikawekwa wanyama, kikawekwa fedha, kikawekwa kila kitu, utajiri, magari yakawekwa. Kila chumba kilikuwa na utajiri wake. Akaambiwa Suleiman, jichagulie, unachagua nini? Akasema, Bwana, mimi nitachagua chumba cha hekima na busara. Alipochagua tu pale, Biblia inasema Mungu akampa vyumba vyote, kwa sababu kuongoza vyumba vyote inahitaji kile chumba kimoja. Bora hekima, basi jipatie hiyo hekima. Lakini na katika mapato, katika biashara yako, jipatie ufahamu. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa tafasiri ya mambo jinsi Mungu anavyoyaona. Oh, Ramashanta. Narudia, ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa tafasiri. Uwezo wa tafasiri mambo jinsi ambavyo Mungu ayaonavyo kwenye maisha yako. Kwa Kiingereza wanasema ufahamu ni kitu gani? Ufahamu is the ability of translating things in the way God sees. It's the ability of translation. Ni uwezo wa kutafasiri. Uwezo wa kutafasiri. Uwezo wa kutafasiri umebeba mambo mengi. Unaweza kutafasiri tafasiri ya ndoa. Hivi nipo kwenye ndoa, tafasiri ya ndoa ni nini? Na ufahamu juu ya ndoa ni nini? Ukishapata ule ufahamu, unajua hapa kwenye ndoa sikukaa kwa ufahamu sahihi. Unarekebisha, unakaa vizuri. Sina ufahamu sana juu ya biashara niliyoianzia. Ninahitaji kwanza semina, nipate semina ya kupata ufahamu jinsi ya kuifanya hii biashara. It's a meaning, it's the ability of translate things. Translation, kutafasiri kwa Kiswahili, kutafasiri kwa Kiingereza, kutranslate. Yani uwezo ama ufahamu ni uwezo wa mwanadamu kuperpetuate, kufafanua mambo kwa kina na kupata majibu ya kina juu ya lile jambo. Unawaza, kwa nini kila ninapoanza biashara ikifika miezi 6 inakufa? Wapi hapako sawa? Ufahamu unaanza kusearch jibu. Aha, kumbe shida ninakopesha na hela za kukopesha zinakaa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Wakati huo mtaji wangu ni mdogo. Oh, yaweza kuwa ni sababu. Ufahamu umetafasiri tatizo. Ufahamu umetafasiri jambo kwa kina. Kwa nini mme wangu ameanza ghafla kutoka nje ya ndoa, lakini hii tabia hakuwa nayo? Ah, kumbe nina mdomo.
Haleluya. Mimi ni chiriku, ndio maana mwanaume amechange dimension, anachelewa kurudi, anajua akiwahi kelele zangu zitamkwaza. Au kuna namna mapishi yangu, yaani mume wangu anakujaga akiwa ameshakula mjini. Kwa nini? Mapishi nazidisha maji, kama sio chumvi nazidisha kitu fulani. Haleluya. Hayo majibu yanatoka wapi? Kwenye ufahamu. Ufahamu na kwa nini watu wananichukia kiwango hichi? Ni kwa sababu mimi na mdomo, kwa sababu sina kifua. Kwa nini watu hawaniamini kuniambia mambo yao? Kwa sababu sina siri. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni kuona kusudi la Mungu katikati ya lolote unalolipitia. Ndio ufahamu. Definition ya pili ya ufahamu. Katikati ya hali ngumu unaona kusudi la Mungu. Katikati ya mapito magumu unasema bado Mungu ananipigania. Ufahamu una translate vitu. Uharibifu wa kwanza ambao ulifanyika katika bustani ya Eden ulifanyika katika level ya ufahamu. Hakuna nguvu ya kipepo, hakuna uchawi ulifanyika kwenye bustani ya Eden. Nyoka alikuja akauliza Hawa, Mungu amewaambia nini? Mungu akasema, Mungu amesema tule matunda ya miti yote isipokuwa ya mti huu tusiguse. Pale pale adui akaanzia, aliwadanganya. Anajua mkila huu mti mtafanana na yeye. Hawa wakasema yaweza kuwa ni kweli. Swala la kiufahamu. Shetani alicheza na ufahamu wa Shetani anaweza kucheza na mwanamke kwenye ndoa yake kwa namna ya ujanja fulani akaharibu ndoa. Shetani anaweza kucheza na biashara ya mwanaume mmoja, hiyo biashara ikafa. Anacheza tu, wakati mwingine hatumii nguvu, ni swala la kiufahamu tu ndio analolitumia. Na watu wengi kwenye swala la ufahamu wako dhaifu, wanaona kuyawaza mambo kwa kina ni kupoteza muda. Wakati naandika kile kitabu kinaitwa The Power of Knowledge and Understanding, nguvu ya ufahamu na uelewa. Wakati nafanya research nikagundua hakuna mtu anapendwa na boss. Hakuna mtu anapendwa na hiyo kazi. Hata kama umefanya miaka 10 au 20, kinachopendwa ni ability and capacity. Hakuna mtu anaweza kupenda kwa kazi yake. Wewe una nini? Wewe una nini ambacho kinaweza fanya upendwe kubaki kwa hiyo kazi? No, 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 no. Kinachotakiwa pale ni uwezo wako wa kuzalisha kwenye ile kampuni. Ndio maana watakusifia kazi, lakini hii kazi anayeweza vizuri ni mtu fulani. Hii anayeweza ni mtu fulani. Lakini sio kwamba we ni bora. Eti hakuna chochote kinachoweza kukukeep either kwenye ajira ama kwenye biashara, zaidi ni ufahamu. Na ukiwa na ufahamu kidogo juu ya mambo, maisha yako yatakuwa ni maisha ya shida sana, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye hauna uwezo wa kubadilisha mambo. Katika kitabu changu kingine kinachoita The Power of Positive Thinking, nimeandika transform your mind, transform your life. Nani ananielewa? Badilisha mtizamo wako, alafu ndo unaenda mabadiliko yanabadilisha maisha. Mabadiliko na maongezeko yote yanaanzia kichwani. Utajiri unaoona unaanzia kichwani. Hakunaga muujiza unaweza kuapia kwa maisha yako. Labda mtu akudanganye tu, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Mwanaume anakudanganya wakati uko kwenye ndoa, anakudanganya eti atakuwa wakati umeshaolewa.
Anakudanganya unatoka kwenye ndoa, anakudanganya kabisa, na ufahamu unakuja kabisa kwamba hapa ninadanganywa, lakini acha tu niende. Lakini haujui, akili haireflect kwamba unaenda kwenye udanganyifu, na udanganyifu una uharibifu nyuma yake. Anakusemesha, anateka ufahamu, anateka ufahamu, anateka ufahamu, anateka ufahamu, anateka ufahamu. Baada ya hapo umeshatekwa ufahamu, unarudishiwa ufahamu wakati uko nje ya ulingo, hauwezi kurudi ulingoni tena. Biashara inahitaji ufahamu, ndoa inahitaji ufahamu, chochote kwenye maisha inahitaji ufahamu wa hali ya juu. Mahali utapuuzia ufahamu, hapo mahali ni madhara makubwa mbele yako. Ni mahali ambapo akili yako haikuweza kuconnect na kujaji, tegemea anguko la bei ghali sana hapo mbele. Tegemea anguko kubwa sana. Mahali ambapo kinywa chako kilishindwa kufunga na kuruhusu ufahamu ufanye kazi, tegemea anguko la kimataifa hapo mbele. Wakati juu sadaka yako. Sadaka ni lango, sadaka ni ibada. Sema Bwana Yesu, sadaka ni ukamilisho wa ibada.
Yesu, sadaka ni ukamilisho wa ibada.
Kwa sadaka hii Mungu, ninajiungamanisha na sadaka yangu.
Kwa sadaka hii najiungamanisha shida zote, changamoto zote zilizoko kwenye maisha yangu, kwa sadaka hii Bwana, zikaniachilie kwa jina la Yesu.
Shida zote, changamoto zote zilizoko kwenye maisha yangu, kwa sadaka hii Bwana, zikaniachilie kwa jina la Yesu. Njoo tuweka sadaka yako hapa madhabahu.